Siku ya maisha yetu ya kuishi ya hapa duniani yatakapokwisha, hatutakuwa na excuse mbele ya Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Kwa hiyo tunawakumbusha kujibidisha katika maisha hayo. Tunasisitizwa namna nzuri ya kuweza kuishi maisha hayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu ni kujitahidi kuacha tabia zozote zile ambazo tunaziona ni chafu, kuendelea pia kuwafundisha watoto wetu, lakini hata sisi maisha yetu tukafanya uovu wowote, watoto wetu wakaiga uovu, tutakuwa tumewafundisha wao kutenda uovu. Nikinukuu waraka kwa Wakolosai sura ya 3, unaweza ukaisoma yote. Tunaambiwa basi tufishe viungo vyetu na miili yetu mbali na mabaya na machafu mengi kama vile uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani na kadhalika. Anasema msiambizane uongo, vueni kabisa utu wa kale, muanze maisha mapya. Na haya maisha mapya ndo haya ambayo tunaambiwa leo kwa namna pekee kwamba ili uweze kuwa mcha Mungu, ili uweze kuwa unakubalika na Mwenyezi Mungu, ni lazima kabisa kabisa kuwa na maisha ya uchaji wa Mungu. Uchaji wa Mungu ni karama ya kimungu inayokuwezesha kutokumkasirisha Mungu ama kutokutenda dhambi. Ukiona dhambi yoyote unaona kabisa si mwepesi wa kuingia kwenye hii dhambi, unasema siingii kwa sababu nitamuudhi Mungu wangu na mimi sitaki kumkosea Mungu. Hiyo inakuwa ni namba moja ya kujiingiza katika maisha ya uchaji wa Mungu. Unakuwa na maisha mazuri kiroho mbele ya Mungu. Lakini tunasisitizwa kuwa na maisha ambayo moyo wa rehema. Daima kujiona sisi mbele ya Mungu tunakuwa ni wakosaji, kuomba rehema mara kwa mara, na tusidumu katika dhambi kusema tutautubu baadaye, ama kusema Mungu hawezi kuangalia haya, au tukamwona Mungu kama huwa ana excuse mambo mengi. Mungu anachopenda tutubu, tumrudie yeye, tufanye kazi zetu za uigizaji, lakini katika hali ya kumcha Mungu. Lakini pia tunasisitiziwa kuwa wanyenyekevu. Kuwa wanyenyekevu maana yake hata kama nitakuwa na brandi kubwa, hata kama nitakuwa na namna gani nimefanya ikakubalika, niwe mnyenyekevu, nisijitutumue wala nisije nikajiona mimi niko juu nikawakanyaga wenzangu migongoni.